Na hiyo kafunguo yake kuna venye alikuwa amefanya. Juu hadi kwa hii nyumba
Mm.
suruali yangu imepotea na nywele.
Ai, aje.
Na niliambia
So kumaanisha hii nywele na suruali alipeleka kwa waganga. Kukushika sasa vizuri akili.
nisiende mahali.
What?
Na yenyewe singeenda.
Mm. Kuoa alikuwa amekwambia kuna bibi mwingine ama ulikuwa unajua?
Mi najua.
So wewe ulioleka,
Na ndio nilikuwa nimekata. Na wamepanga hivi na hivi, wamepanga wewe utakufa na mtoto wako. Na nikanyamaza.
huyu ni msichana wako mwenyewe umezaa. Kai.
Mwenyewe nimezaa na nimelea.
What? Kwani aligeukia wapi? What went wrong? Ndio mpaka akufukuze.
Saa hii, lakini hakuna shida, atakuja tu kunikumbuka one day.
Welcome back again, good people, and thank you so much for your support. I don't take your support for granted. I believe you have been learning from the video we upload or we bring to you. Today in our show, we have this amazing mommy who is ready to share a painful story with you good people. So, without wasting so much time, let's listen from her. Hello mami, habari?
Hai, mzuri sana.
Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu sana.
Asante.
Hey, umeboeka mami, kwani kunaendaje?
Sijaboeka, niko sawa.
Really? Hivi ndio unakuanga ama kunaendaje?
Nakuanga tu hivyo.
Basi karibu kwa show yetu.
Asante.
Ningependa kabla tuendelee useme kwa majina we ni nani?
Mimi naitwa Njeri Njuguna kutoka Murang'a, Maragwa.
Yes. Oh. Murang'a inaonekana kwenye umetoka ni chini sana, ni huko chini kwa sababu umefanya hivi nikaona ni kama Maragwe huko chini.
Sio chini sana, pana.
Okay, karibu sana. Tungependa tuanze story yako, inaanzia wapi? Watu waweze kusikia basi.
Mimi nimesalimia watu wa studio ya KG Moto, Mtoto wa Mungu, na nataka kushare story yangu.
Yes. Karibu sana.
Mimi nilipozaliwa, tulizaliwa tukiwa watoto wanane.
Yes.
Mmoja akaaga, tukabaki saba.
Mm. Mm-hmm.
Tukalewa na ni mama na baba.
Mm-hmm.
Nikakua, nikapelekwa shule.
Okay.
Nikawa nasaidia wazazi hapa na pale.
Aha.
Watoto tulikuwa saba, lakini mimi nilikuwa natandikwa, kutandikwa.
Mm-hmm. Kwa nini wewe tu kwa saba?
Sijui juu baba akikuja alikuwa napitia kwa shosho.
Okay.
Akitoka kwa shosho akienda kwa nyumba, vita inaanza.
Yes.
Sasa mama alikuwa anasema shosho ndio anamfanya ati nini achapwe.
Aha. Mm-hmm.
Sasa hiyo ilikuwa vita.
Yes.
Akiamka tu aende kazi, arudi kazi, mimi ndio ataachia vita.
Wow.
Kaendelea hivyo,
Mm.
nikakuwa tu na mashida.
Mm.
Ikafika mahali nikiwa class 4.
Mm-hmm.
Nikachukuliwa na sister babangu.
Mm.
Tukaenda kwake. Yeye alikuwa na vijana watupu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasema anataka kwenda kusaidia baba juu hiyo wakati baba hakukuwa kazi.
Yeah.
Tukaenda na yeye.
Mm.
Tulipoenda nilikuwa nampenda sana.
Mm-hmm.
Juu alikuwa anaonyesha vile ananipe, lakini hiyo ni uongo tu.
Anakupenda. Mm.
Vile tulienda sasa ndio nilikuja kugundua mambo yake.
Mm-hmm.
Juu huko nilienda kuwa naitwaje? Kombo.
Yeah.
Slave.
Okay. Maid.
Kila kazi ni mimaji, nini, kila kitu.
Ukakuwa wewe ndio maid.
Yeah.
Uh-huh.
Haina shida, lakini mateso iliendelea ikazidi na matusi.
Mm.
Kafika mahali nikamwambia mimi mahali imefika sitaki shule.
Yeah.
Niko class 6 saa hiyo.
Mm.
Sitaki shule, taenda home.
Mm-hmm.
Kaniambia huendi.
Mm.
Nikamwambia ninaenda.
Mm.
Kaniambia huendi. Nikaenda nikachukua nguo nilikuwa nimepaka.
Mm.
Unajua wa zamani hatukukuwa na maguo mingi, kidogo tu nikatoka.
Yeah. Mm-hmm.
Nikatembea, alinipata kwa barabara.
Mm.
Akiwa kwa gari sasa.
Mm.
Kaniambia niingie kwa gari. Kuingia, kanipeleka nyumbani.
Mm. Mm-hmm.
Kaniacha na akaenda.
Mm.
Kwenda wakapatana na ndugu yake.
Mm.
Kambaia pombe.
Yes.
Sasa mzee kukuja jioni, ile vita niligongwa.
Mm-hmm.
Nilitandikwa.
Mm.
Ikisema niko na mimba.
Eh.
Nikamuuliza mimba iko wapi na ni ya nani? Akaniambia niko na mimba. Nikatandikwa kabisa kabisa kabisa. Nikatoroka.
Mhm.
Nililala kwa shamba. Hiyo siku nililala kwa shamba.
Mhm.
Kesho yake kadanganya shosho. Shosho akanipea fare, katoroka tukiwa na msichana mwingine.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Tukaenda Thika.
Mm.
Thika tukaajiriwa kwa shamba ya kahawa.
Yes.
Tukafanya, tukafanya. Sasa huyu tulikuja na yeye juu alikuwa na watoto na mtoto nyumbani, akaenda nyumbani.
Mhm. Yes.
Si akahadwa, akasema kwenye ni, akakuja na sister yangu mdogo.
Mm. Wow. Yes.
Vile walikuja, na ujue pale baba aliniambia nisiwahi mzaa.
Mm. Yes.
Nikajua ni sawa. Siku ya kwenda home, nilishika mtoto nikampeleka, nikamfikisha Maragwa, nikampandisha gari ya kupanda na kwetu, nikarudi.
Mm. Mm.
Huko nilikaa almost 5 years kama sijawahi enda.
Mm.
Nikakaa, wakanitafuta, wakanikosa.
Mm.
Sasa nikatoka huko Thika, nikakuja Kiambu.
Mm. Mm.
Nikaajiriwa huko Kiambu kazi ya nyumba.
Hii 5 years ukikaa, ulikuwa unakaa tu peke yako. Okay.
Tulikuwa tunakaa na huyo msichana kwa nyumba moja, unajua ni kambi. Kwa kahawa si mnapeangwa nyumba ya kambi.
Eh, eh.
Kwenda Kiambu.
Haina maanisha ulikuwa tu single. Ah.
Nilikuwa mtoto.
Eh.
Kwenda Kiambu nikaajiriwa kazi ya nyumba. Sasa hiyo niko na ngapi? Niko na 16 years.
Yes.
Nikafanya kazi, nikafanya kazi mwaka. Mwaka wa pili tukakutana na kijana.
Yes.
Kaanza kuongea.
Mm.
Kienda kwa duka tunapatana, tunaongea, tunaongea.
Eh.
Mara hiyo hiyo tukapatana na tukawa kuwa tunaoana.
Akatupa mistari.
Nikatupa mistari na nikaoleka.
Okay, ukaingia box. Mhm.
Nikapata mtoto wa kwanza.
Yes.
Vile nilipata mtoto wa kwanza, tukaenda mazishi na huko Kigumo.
Mm. Alikuja kwenu kwanza ndiye akuoa ama mlioana tu?
Mimi sijawahi rudi nyumbani.
Huko, kwa hivyo hukumpeleka.
Si nimemwambia sina kwetu.
Kai.
Huko si niliamua sitawahi rudi.
Yes.
Sasa tukaenda mazishi.
Mm.
Kwenda mazishi, saidi ile ya ng'ambo ile ya kwetu, kuna mama wanafanyaga kazi na yeye, na mimi sikuwa najua.
Wow.
Kumbe wanaenda mazishi pamoja.
Mm.
Akaniangalia, akaniangalia, akaambia huyo mzee fulani, unajua huyu msichana? Unajua mtoto alipotea kitambo sana. Akamuuliza, kwani unamjua? Si aliniambia hana watu wao. Nani? Huyu babake na mamake wako.
Ah, akakuharibia.
He, hajaniharibia, ni vizuri tu. Mzee tukaenda home.
Mm.
Kaniambia, kwani unanidanganyanga?
Mm.
Sasa nikampea Kaniambia hapana, mtu anaangushanga mahasi.
Story. Hasira.
Ndio hata nikiwa na mimba.
Mm.
Mimi sikukuwa nimeamua nimeoleka. Nilikuwa naomba nisizae kijana.
Okay.
Juu naye huyu sikukuwa nataka anioe.
Oh.
Na nikaita mtoto wangu mama yangu ili awachane na mimi. Lakini hakusikia. Kaniambia lazima twende nyumbani.
Mm.
Kakuja tukaenda nyumbani.
Yes.
Kwenda nyumbani tulifika usiku.
Mm. Mhm.
Hiyo nyumba ilijaa watu hivi.
Mm.
Na walistuka.
Mm.
Wakaniuliza, mbona ulifanya hivyo? Nikamwambia si nyinyi mlifanya hivyo, mimi nikamuondokea.
Mm.
Kuna shida?
Mm.
Tukaongea, tukasameheana. Asubuhi babangu akasema amenisamehe na amenibariki.
Mm. Mhm.
Kutoka hapo tukarudi na mzee, tukakaa.
Mm.
Nikapata mtoto wa pili. Maisha inasonga. Leo ni kutoroka, kesho ni kurudi.
Yes.
Leo ni kutoroka, kesho ni kurudi. Tukikaa tunakosana, tunapigana, natoroka, narudi kwetu, narudi kwake.
Yes.
Maisha ikasonga ikasonga tu hivi. Vile tu nilikuwa natoka narudi, natoka narudi.
Mm.
Sijui waliongeaje na baba yangu.
Mm.
Baba akamwambia,
Mm.
Amemzoea. Sasa kukaa na tukarudi.
Eh.
Kurudi tena, kutoroka tena, baba aliniambia unajua nini? Njeri, najua huna bwana. Wewe bwana yako ni muongo.
Yeah.
Na nimekwambia hivi, nimeishi kukuambia uniletee huyu mtoto, nikae na yeye.
Mm. Mm.
Nimsomeshe.
Mm.
Umekataa. Sasa mimi nimesema hivi, hata nikikufa, nisipokufa. Lastly, najua huna bwana, ukuje upewe mahali ya kujenga na mama yako.
Yeah.
Sasa wazee wa zamani ungemuuliza maswali.
Ah, amesema.
Nikanyamaza, nikamwambia sawa. Baba hakumaliza mwezi kakufa.
Mm. Wow. Wow.
Na mimi nikaendelea kuishi na mzee. Tukakaa, tukakaa miezi 6, 7, ikielekea mwaka.
Mm.
Madhe akaniita. Kaniuliza unakumbuka vile uliambiwa?
Eh.
Nikamwambia mimi sikumbuki. Jaribu ukumbuki vile uliambiwa.
Eh.
Akanikumbusha, nikamwambia kwani ilikuwa serious? Akaniambia sauti imeongelelewa ni mbaya.
Yes.
Nikamwondokea mzee. Sasa nikaanza kujipanga.
Mm.
Juu tabia hawachi, bado tunakosana
Mlikuwa mnakosana sana sana kwa sababu gani?
na wanawake na pombe.
Oh, alikuwa mtu wa okay.
Na halipi shule unless niende kibarua nilipe shule.
Okay.
Naona chakula ana provide,
Mm. Yeah.
nyumba halipi. Sasa nikaona sasa hapa nijipange.
Yes.
Nikaanza kuchota maji. Maji tulikuwa tunalipwa mtungi moja 2 bob.
Mm.
Nikachota maji, kichota, napelekea fundi wa kitanda.
Mm.
Mpaka nikamaliza kulipa kitanda yangu.
Yes.
Juu nilisema hakuna kitu yake nitabeba.
Aha.
Nikamaliza, nikakaa.
Mm.
Nikaanza kusave ya gondoro.
Mm.
Nikasave, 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 nikamaliza. Sasa nikaanza kusave ya nyumba. Nikatafuta nyumba.
Mm.
Niliondoka tu kama ako job. Na nikahama. Na tukakaa, maisha ikasonga. Hiyo nilikuwa kazi.
Mhm.
Mzee alikuwa anakuja kwa nyumba, anabeba paper bag ya black ama ya green na chakula.
Mm.
Lakini akifika pale, chakula yake namrushia mbele. Namwambia sitaki.
Mm.
Yu sitaki turudia.
Yes.
Tukakaa, tukakaa, tukasubuana, mimi nikampeleka kwa chief.
Mm.
Kwenda kwa chief, chief akamuita.
Mm.
Kumuita tukaambiwa tuende tulete, alete baba yake na mimi nilete baba yangu.
Eh.
Nikamwambia babangu alikufa.
Eish.
Huwezi kosa baba mdogo.
Mm.
Alikuwa Nairobi, nikamuendea tukaenda.
Mm.
Uzuri, huyu akidanganya huyu walikuwa pamoja.
Mhm.
Naye huyu mzee alitafuta mtu wa huko kijijini.
Mm. Mm.
Huko tulikuwa tunaishi, mzee hajawahi oa, ni mzee kabisa.
Okay. Mhm.
Mzee kinyangalika. Wakakuja, kaulizwa, fulani,
Mm. Mm.
umeleta huyu hapa wa nini? Na wewe umekuja kufanya nini?
Mm.
Akasema hapana, huyu ameniambia tu nimlete. Hajakwambia chochote, hapana, hebu toka uende.
Mm.
Akamuuliza, yani umeniangalia hivi ukaona mimi ni mtoto?
Mm. Eh.
Ufanye hivi, ile siku utatii, utafute baba yako, mchukuane, muende kwa kina mama huyu.
Mm. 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 Mm.
Mkae chini. Huyu mtoto amezaliwa na we umezaliwa na baba yako ako uhai, lakini huwezi ukamfikisha hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Na nisiwahi sikia umefika kwa huyu msichana.
Mhm.
Usiwahi kanyanga kwake.
Mhm.
Tukawachanishwa hivyo. Finally alikuja kwangu na akaniimbia. Ni sikushughulika na yeye.
Mm.
Saa tukakaa hivyo. Tumewachana na tumewachana.
Yes.
Sasa nimebaki na watoto wawili.
Eh.
Nikakaa, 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 naenda kazi narudi, naenda kazi narudi.
Mm.
Siku moja baada ya mwaka karibu na nusu tangu tuachane, kuna duka nilikuwa nanunua.
Mm.
Hiyo duka ni ya mzee.
Na mzee mwenye alikuwa tufanyisha case, hao wazee wa kwa chief.
Yeah.
Ni kama ni wao, alikuwa na shida hapo. Siku moja nikipitia hapo nichukulie watoto mkate jioni juu ya shule, kanisalimia. Aniuliza mtu anakujanga, nikamwambia akuje kwa nani na anakuja kufanya nini, hata vitu zake namrushianga mbele.
Yes.
Na mimi nikanunua na nikaenda.
Mm.
Haya, the following day nikakuja nikanunua na nikaenda. Sina mambo. Tukakaa almost a month.
Mm-hmm.
Kuna mama rafiki yangu tulikuwa tunaendanisha kazi na yeye.
Mm.
Hatungewachana.
Yes.
Asubuhi hatungewachana.
Yes.
Akakuja akaniambia nimeambiwa na fulani twende Limuru tukakunywe chai.
Mm.
Nikamwambia mimi? Mimi? Sitaki ujinga. Na nikaenda.
Yes.
Nikamwachanisha nikaenda. Sasa hiyo unajua kwenye tulikuwa tunakaa na mzee bado ndio wako, lakini mimi nilihama huko.
Okay.
Tukakaa almost a week, akaniambia unajua niliambiwa tena. Nikamwambia, nikamuuliza wewe kichwa yako ni mzuri? Si mnakuanga na mtoto wake?
Mm.
Hebu nikuulize, ndio tunaenda tukiwa kama nani?
Yes. Mm.
Wewe unakuanga na mtoto wake. Ni nini anataka?
Yes.
Akaniambia wewe twende tukakunywa chai. Hiyo wakati hakukuwa na kahawa. Nikamwambia mimi siendi. Huyo mtu najua ako na na siendi.
Bibi.
Nikakataa. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Hana haraka.
Mm.
Kukaa, nilisikia mtu anagonga mlango yangu. Kumbe mtu aliulizia kwenye ninaishi na amekuja.
Mm. Mm.
Akagonga mlango na funguo akifanya hivi. Nikamfungulia. Kumbuka huyu mtu ni mzaliwa wa huku, mimi ni mgeni.
Yes.
Kaniambia nataka unipeleke mahali ninataka.
Mm.
Ukanionyeshe mahali ninataka.
Mm.
Ati nikakuonyeshe. Sikumjibu. Nilimwambia wacha nichukue jacket. Juu si nimefungua mlango ako nje tunaongea nikiwa ndani.
Mm.
Nilirudi nikachukua jacket tukaenda. Kwenda mahali tulienda, alisimamisha gari kwa bar. Nikamuuliza hapa ndio ulikuwa unataka nikuonyeshe?
Mm.
Tukaingia, akaniambia niitishe chenye ninataka, nikaitisha Fanta.
Mm.
Kuitisha Fanta akakataa, akasema hapana, itisha kitu ingine, wewe si mtoto.
Mm.
Nikamwambia hiyo ndio nitakunywa, kesho niko job.
Mm.
Akasema usilete, mimi sinunuangi soda. Nikamwambia ni sawa. Yeye akaitisha Tusker, kaendelea na kukunywa Tusker yake, akakunywa. Kamaliza ya pili, akasema usiitishe chenye unakunywa. Nikamuuliza umesema ulipi?
Mm.
Saa hii nimekasirika na sikubeba hata 10 shillings. Juu kutoka hapo mpaka kwenye tulikuwa tunaishi tulikuwa tunalipishwa 10.
Mm.
He. Akasema, akaambia waiter mletee chenye anataka. Nikakunywa soda yangu. Si amekunywa bia yake.
Yes.
Kakunywa tatu. Hakuongea, tukatoka. Tukaingia kwa gari, si ako na gari.
Mm.
Ururu akanipeleka kwa nyumbani. Hatukuongea, mimi nikashuka nikaenda home.
Mm.
Sasa hiyo nimekasirika na shindwa, huyu ni nini?
Mm.
Nikishuka akaniambia kesho unipitie. Aya, mimi nikitoka job si ni lazima nipitie hapo juu ya mkate ya watoto.
Mm.
Kupita nilipata amepaka ka shopping.
Mm.
Nikabeba. Nikasema he, wacha nibebe, shauri yako. Mimi sijakuitisha.
Yes. Mm-hmm.
Nikaenda tukakaa almost 2 weeks tena akakuja.
Yes.
Akaniambia nipeleke mahali.
Mm.
Tukaenda kule kule tu.
Mm.
Akakunywa. Kukunywa hiyo siku nikasema nitakunywa, nikakunywa. Nilikunywa chupa 2.
Hey, Tusker.
Sasa please na.
Okay.
Sasa hapo ndio alianza maneno.
Hey.
Kaongea, kaongea, hey, si. Nikamwambia, si uko na bibi? Ujue bibi yako na vijana, huwezi tupa.
Yes.
Hiyo ni Kikuyu alisema, sio mimi.
Mm.
Na kwa hivyo mimi siwezi oleka.
Mm.
Akaniambia ni sawa.
Yes.
Hana haraka, tukaenda nyumbani.
Eh, uh-huh. Yes.
Tukakaa weekend, akaniita akaniambia nimfulie. Nikamwambia si uende ulete.
Mm.
Na akaleta na nikafua. Sasa ikawa mtindo, tumezoeana, tumeshikana, tumeigiana.
Ish. Mapenzi imerudi.
Mapenzi imerudi.
Na imerudi na moto.
Sasa hadi kuchapwa na chapwa tukienda.
Haya.
Tukienda niangaliwe, nitatandikwa.
Eh. Na mbona aende na wewe? Si aende peke yake ndio usiende uangaliwe.
We, mimi kwenda kwake hata sijui niliendaje. Juu tulikaa tukakaa. Finally alituma gari, nikaweka vyombo na nikaenda kwake.
What?
Na nikakaa, nikakaa.
Mm.
Nikakaa na nimeoleka sasa.
Mm. Wa. Mm.
Tukakaa, tukakaa.
Sasa uliamua tu acha akuoe.
Si mapenzi imekuwa ingine.
Imekuwa moto kuliko hata ile ya kwanza.
Lakini hata kama ni moto si mapenzi ya Mungu.
Eh.
Hapana.
Okay.
Hapana, si mapenzi ya Mungu.
Hii ilikuwa ya nani?
Vile alikuja na hiyo kafunguo yake, kuna venye alikuwa amefanya. Juu hadi kwa hii nyumba,
Mm.
suruali yangu imepotea na nywele.
Ai, aje.
Na niliambiwa kwa maombi niliambiwa yeye ndiye alikuwa anabeba
Suruali na nywele.
suruali na nywele.
Akapotea nazo.
Si amepeleka kwenye amepeleka, na nikaambiwa alikuwa ya kichwa.
Nywele ya wapi? Oh.
Naona nikichanua nywele nilikuwa natoanisha.
Eh. Mhm.
Nyumba ilikuwa ya mabati, so naweka hapa.
Eh.
Nilikuwa naambiwa alikuwa anaenda nisiwahi muacha juu ni mzee. Kwa hivyo hata akipigana anajua siwezi enda maha.
Oh.
Juu hadi watoto wangu si mara moja walikuwa wananiuliza, kwani umefungiliwa huku?
Mhm.
Kwa ile mateso tulikuwa tunapitia.
So kumaanisha hii nywele na suruali alipeleka kwa waganga. Wa kukushika sasa vizuri akili.
Nisiende mahali.
What?
Na yenyewe singeenda.
Mm.
Sijawahi potea kwake hata siku moja. Na mateso ilikuwa mingi hata kuliko ya wa kwanza.
Wa.
Kulala nje tumelala tukatosheka na watoto.
Yes.
Kikuja aseme ni leo.
Mm.
Sasa kitambo nifikie hapo nimeoleka. Tukakaa nikamwambia nibaie ng'ombe.
Mm.
Kaniletea ng'ombe nikaanza. Tukakaa.
Mm.
Kukaa akaniambia yeye hawezi kaa na mtu na hamzali. Nikapata mtoto msichana.
Huyu ni mtoto namba ngapi? Huyu ni mtoto namba ngapi unazaa?
Namba 3.
Wa.
Pata mtoto,
Mm.
watu hao walisema si wake.
Ai.
Na huyu mtoto ni duplicate ya first born wake.
Okay.
Nikasema sawa. Vijana wake ndio walikuwa wanasema hivyo. Lakini wenye walikuwa wanamuona watu wao walikuwa wanasema, hey, huyu alizaliwa fulani fulani.
Mm.
Sasa kutoka hapo akaanza madharau. Alianza madharau nikiwa na mimba.
Okay.
Madharau ikaendelea, tunalala nje.
Yes.
Naambia mtoto wake, mami usitoke nje, mami usitoke nje.
Mm.
Yaani tumechapwa. Tukakaa, tukasumbuana kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Astrid aliita sister yangu akamwambia, mwambie dadako aende. Kama haendi, niko na wa kumfukuza.
Yes.
Sikuongea. Alafu akaita rafiki yangu, akamwambia, uambie rafiki yako atoke kwangu.
Mm.
Kama hatoki, nitamfukuza.
Mm. Kwa hii boma wewe umeolewa ni bibi wangapi?
Apili.
Wa.
Lakini ni shamba amenunua. Lakini kuli kitu kilitendeka na hakuniambia. Niliambiwa na chief.
Eh.
Kuna wakati bibi yake alikuwa ametuma vijana wawili walikuwa wanafanya kazi huko kwao. Wakuja warokote changa kwa gate.
Mhm.
Wampelekee. Vile walipeleka kijana mmoja akaona hapana. Akaenda akaambia mwenye kumwajiri. Naye mwenye kumwajiri akapelekea mzee juu ni marafiki. Mzee naye akapeleka kwa chief.
Mhm.
Kesi ikafanyiwa kwa chief sijui, lakini mtu anakuja kama amefura na hakuna kitu tumefanyana.
Mm. Akikuoa alikuwa amekwambia kuna bibi mwingine ama ulikuwa unajua?
Mi najua.
So wewe ulioleka
Na ndio nilikuwa nimekataa, na yeye akatumia mambo zake.
akatumia uchawi sasa na uganga.
So wewe ulijua ako na bibi lakini ukamzalia bado.
Nilikuwa najua hadi watoto wake. Hadi watoto wake. Si unasikia nateswa na siwezi toroka.
Mm.
So mimi nikaambiwa huyu hivyo. Hata sikukuwa na courage ya kumuuliza swali.
Amekufunga kabisa.
Kabisa hakuna kitu nilikuwa namuuliza.
Hata akikosa.
Sikukuwa namuuliza. Juu nikimuuliza hata panga nilikuwa nashikiwa. Mimi mapanga zangu nilikuwa naziweka kwa siri.
Eish.
Juu akiipata hivi. Tukakaa nikaona hii maneno imekuwa too much. Mzee ameanza kugonjeka sukari sasa.
Yes. Mm.
Siku moja akakuja kalala. Hiyo wakati tulikuwa tumekaa 8 months kama hatujawahi ongeleshana.
Mm.
Hapo ndio watoto walikuwa wananiuliza, ni nini unafanyaga huko? Kwani umefungiliwa?
Yes.
Mateso, si chakula, si nini. Na mtu analeta magari hapa.
Yes.
Hii magari siyapeleke na huko.
Mm. Mm.
Mimi nanyamaza tu juu sasa nitaambia watoto aje. Nanyamaza.
Hawajui kama umefungwa hata.
Tukakaa. Vile aligonjeka siku moja, nikatuma huyu mtoto mkubwa nikamwambia, teremka kwao, uambie brother yake akuje.
Mm.
Vile brother yake alikuja, saa hiyo nimefika mwisho.
Mm.
Vile brother yake alikuja, walikuja na watoto wake wawili.
Mm. Mhm.
Niliita brother yake kwa shamba. Nikamwambia, unajua nini?
Mm.
Nimechoka. Nimechoka.
Umechoka.
Na mimi naona nikipiga ile frame, hakuna siku mtaniona.
Yes.
Hamutawahi niona. Na ni asanti kwa kunipea mbegu.
Mm.
Hivyo ndio niliambia brother yake. Brother yake akaniambia usitoke.
Usiende.
Ngoja apone. Sasa nikanyamaza. Wakaenda Nazareth.
Mm.
Akarazwa. The following day nikateremka, siku kuna mtu ameniambia.
Mm. Mm.
Nikaenda huko kwao kuangalia alipelekwa, kuulizia. Nikaambiwa kwenye ameulizia, amepelekwa.
Yes.
Sina hata shilingi.
Mm.
Mwili wangu ndio alinipea shilingi 100. Nikaenda home. Nilienda mguu na ni mbali.
Mm.
Hii 100 nikanunua unga ya uji.
Mhm.
Kaenda nikapika uji. Tena nikashika njia.
Mm.
Nikapitia ya mashamba mpaka Nazareth.
Mm.
Mguu.
Mm.
Nikampata, nilimpata na mtoto wake. Mtoto akaniambia, hii maneno tulikataa, usirudi kuletea baba kitu.
Mm.
Nikamwangalia, nikaangalia baba yangu, nikamuuliza, oh, hiyo kesi ndio mmefanya?
Mm.
Mzee hakuniongelesha. Nikamuuliza,
Mm.
nikuletee nini?
Mm.
Nikuletee jacket ama nini?
Mm.
Akasema hataki kitu.
Mhm.
Nikuwekee uji? Sitaki. Nikamwambia ni sawa. Nikatoka nikaenda nikawawacha na kijana ya.
Mm.
The following day kulikuwa Sunday.
Mm.
Msichana wangu akakuja. Akaniambia nimepatana na fulani fulani na wamepanga hivi na hivi. Wamepanga wewe utakufa na mtoto wako. Si wanajua uko peke yako, plani imepangwa. Wakitoa baba yao hosi ni wewe.
Wanakuua.
Wanakuua.
Ah.
Kwa hivyo baba yao atatolewa hosi apelekwe huko kwao by force.
Yes.
Ah. Hey. Nikapewa maneno na mtoto, nikapewa maneno.
Mm.
Jioni nikasikia sasa nitaguruka.
Mm.
Takuwa wazimu.
Mm.
Jioni nikatoka nikaenda kwa sistangu. Sasa nimeenda kutafuta broker anunue ng'ombe.
Mhm.
Kwenda naye kuniona akaniambia, aki umefanya vizuri. Umefanya vizuri ni kukuja wewe.
Mm.
Lakini kwenye nilikuwa naenda huduma, nilikuwa naambiwa kwako kumejaa damu. Nikamuuliza kwa nini? He, nilikuwa nangoja asubuhi baba Chale aende nikuje.
Mm.
Nikamwambia wewe nipeleke kwa Mwangi, tukatoka.
Yes.
Akaniambia unajua nini, nilikuwa church. Na mimi vile nilienda church nilihudumia na wewe. Roho alisimama na wewe.
Mm.
Na nikaambiwa utoke huko uende saidi za Ukambani.
Yes.
Na ile siku utaenda, kuna kijana atakuja na atakujia gari. Na hakuna kitu atajua. Otherwise, ukikosa kutoka huko tutakuzika.
Mm.
Sasa hii yake na ile ya mtoto imeshikana.
Mm.
Wale ni mtoto wa brother ya mzee na sister ya mzee ndio walikuwa wanaongea hiyo maneno.
Mm. Yeah. Yes.
Hii ni ya pastor.
Mm.
Na hii maneno imeshikana.
Na si eti walikuwa pamoja na wanaongea kitu moja.
Hawakukuwa pamoja. Na huko nikaambiwa huko sasa ndio niliambiwa kila kitu, maneno ya kuchukua suruali, maneno ya nywele, maneno ya hiyo boma.
Mm.
Hiyo boma tu ni mtu mmoja hakukuwa amewashika uchawi, au wengine wote.
Mm.
Lakini nilipewa maneno nikaona na mdomo. Kamwambia sawa. Sina haja na nikaambiwa vile watafuatana.
Mm.
Si mimi ndio walikuwa wananiuza nikufe.
Yes.
Nikaambiwa vile watafuatana. Na huyu msichana alikuwa mtoto, alikuwa inaitwaje? Ameanza hiyo maneno ya Mungu.
Okay.
Haya, tukakaa. Tukaenda home. Huyu vile aliniambia hivyo, tukatafuta huyu mtu. The following day by saa 2 huyu msichana alikuwa hapo na mtu wa kununua ng'ombe, tukauza. Na imagine hata kama tuliomba hakuna mwenye alijua.
Mm. Mm.
Hakuna. Na kwangu ni huku, hii ni barabara, hii ni boma ingine. Na huyu mama ni mzee. Unajua wazee vile wanapenda kujua, hakutoka. Tukauza na ikaenda. Sasa tukaanza kupanga. Nililala nikipanga. Na vile ninapanga, sijui ninaenda wapi. Sistangu akaendea gari, gari ikakuja.
Mm.
Tukaweka vitu.
Yes.
Kuweka vitu tukashika njia. Na hatujui tumeenda wapi. Hapo kuna tumaduka na kuna janga vijana.
Mm.
Nikikwambia hata mmoja hakukukua unaweza amini.
Mm.
Mungu aliwafagia wote.
What?
Kuna mama mwingine ako pale chini, akisikia gari anaamkanga. Alipewa usingizi ya kifo. Hakusikia. Na huyu mwingine hakusikia, hakuna mwenye alisikia.
Mm.
Nikatembea mpaka Ruiru. Ruiru ndio nilikuja kutafuta nyumba sasa.
Wow.
Sasa huko nikatafuta nyumba na nikapata.
Mm.
Nikaingia.
Mm.
Ruiru nikakaa almost 2 months. Sasa nikakuja Kariobangi. Nilikuja 205. Nikakaa, nikang'eng'ana hapa na pale, watoto ndio hawa wanasoma, mashida mingi mingi.
Mm. Mm.
Tukipata tunakula, tukikosa tunalala.
Yes.
Tukakaa tu, wakakua wakubwa, huyu mkubwa akaoleka, kabaki na kadogo, tukakaa, kakasoma mpaka akamaliza. Kumaliza, kaenda kukaa na sister yake.
But before tukuje Ruiru, kuna hii maneno yenye babako alisema. Hukutilia maanani.
Sikutilia.
Huo ulilenga.
Sasa si alisema yeye anajua sijaoleka.
Ndio nasema ni hukutilia maanani.
Na sasa mimi si nimeondokea mwanaume. Sasa ningetilia nini?
Si alikuwa amesema urudi pale na yule mtoto asomeshwe.
Huyu mtoto wangu.
Ule ulikuwa
Yeye ndio alikuwa anataka achukue mtoto wangu asomeshe.
ndio nasema hukurudisha.
Singerudisha, nilimwambiaje kama ako uhai bado.
Mm.
Baba, mimi huwezi nilelea mtoto nikiwa uhai.
Sawa. So hiyo maneno yake ulipuuza. Wewe ukaendelea na mambo yako. Okay. Uko Ruiru sasa.
Niko Ruiru.
Na ujue ni maneno alisema kabla akufe. Okay.
Yenye nilishika ni ya mzee.
Hadi mama akakukumbusha.
Na si niliondoka kwake
Lakini mtoto hukupeleka kule.
kwa mama.
Asomeshwe.
Hapa ndio nakwambiaje.
Mm. Nakuelewa vizuri, nimeelewa chenye unasema.
Si amenia.
Mzee alikuwa, huyu baba alisema, najua hauna mzee. Toka ukuja na huyu mtoto hapa.
Asomeshwe. Si hivyo ndio alisema. Lakini wewe ulipuuza.
Na mimi nikamwambia, baba, huwezi nisomesha ya mtoto.
Si ndio nasema wewe ulipuuza.
Si tunaongea one on one. Kaniambia ni sawa. Nikafikiria maneno imeisha. Nilimwambia tu hapo hapo. Nikamwambia mtoto wacha nikae na yeye.
Na mama akakuja akakukumbusha
Mama alinikumbusha kuhusu mzee.
chenye alisema.
Bwana, bwana, kuhusu bwana sasa, si mtoto, bwana.
Si ndio chenye Bwana alisema? Si ndio nakwambia hayo maneno wewe ukapuuza. Ukakuja maisha hivyo mpaka uko Ruiru.
Hapa kuna mahali hatushikani.
Tunashikana vizuri. Ulirudi kwenu, mama alikuita akakukumbusha. Kumbuka sauti iliyenenewa na mtu aliye hai.
Na nikawaambia hapo ndio nilichukua jukumu ya kufanya kibarua, ninunue kitu moja moja, nitoke kwa huyu bwana.
Utoke kule. Ehe.
Huyu wa kwanza sasa.
Ehe.
Na nikanunua kila kitu, nikatafuta nyumba, nikamuondokea na tukapelekana hadi kwa chief.
Ukatoka. Yes. Ukatoka kule.
Huyo nilimtoka na kwa roho safi.
Lakini ukaenda na mtoto, hukurudisha mtoto pande hii.
Hapana.
Si ndio nakwambia hapo ulilenga. Wewe ukaenda na maisha yako. Turudi uko Ruiru sasa.
Sasa Ruiru nikatoka.
Tunaenda tu, nitakuja kuleta paka penye hiyo kitu iko. Twende tu. Mimi nakufuata vizuri. Hata watazamaji wanakufuata.
Ruiru nikatoka, nikakuja Kariobangi.
Yes.
Kariobangi sasa nikakaa, nikalea watoto wakakuwa wakubwa, sasa ni wamama. Tukishugugu,
Wakati ulitoka kule maisha kwako imekuwaje? Hukuolewa tena. Uling'ang'ana kivyako sasa.
sikuolewa tena.
Nini ilifanya usiolewe tena? Ni hawa watoto wenye uko nao ama uliona marriage imekufika hapa? Imefika mwisho.
Marriage ilinifika hapa. Kaona sasa nikae single na watoto wangu.
So hakuna mtu alikuwa approach hiyo time?
Kunaye lakini singeoleka. Rafiki nilikuwa na yeye, lakini surely ukikaa na mwanaume stress lazima.
Yes.
Na tangu niachane na yeye nilisema mimi stress za mtu sita.
Taki malizana nazo.
Wacha nikae na Mungu wangu na watoto wangu sasa.
Yeah.
Unaona?
Mungu amekuokoa kutoka kwa kifo, afadhali ukae huku sasa peke yako.
Sasa wacha nikae kwa Mungu. Sasa kutoka hapo nikalea watoto wakakuwa wakubwa. Tukakuja hivyo. Kumbuka nikitoka kule, ule msichana alikuja kunipea maneno, bado alikuwa ameoleka. Na ndio second born, na ndio mwenye maneno.
Okay.
So huyu mwingine akakuja akaoleka. Nikabaki na kadogo.
Yes.
Kamaliza shule, sasa kakaenda kwa sister yake kukaa na yeye. Bado wako. Nikakaa kufikia 2021. Nilianza kusumbuliwa na mwili 2020, kidogo kidogo tu. 21. Sasa mahali nilizidiwa ni kutoka 2022. Nikazidiwa. Nikawa naenda hosi leo, kesho, leo, kesho, hivyo hivyo. Hakuna kitu inaonekana. Napimiwa hii, hakuna ugonjwa. Napimiwa hii, hakuna ugonjwa. So nikakaa, nikasumbuka, nikasumbuka, nikasumbuka. Juu lastly hata nilikuwa na kilo kidogo sana, nilikuwa na kilo 29.
Eish.
Nilikuwa nimeisha.
Hiyo ulikuwa unaenda.
Sikuwa nakula chochote. Sikuwa nakunywa, nilikuwa tu nakunywa kauji. Nikikula nakula kaidomin na simalizi. Na ikifika kwa tumbo yote chini. So nikakaa, nikawa naenda makanisa. Nimefanya nini madhabahu kadhaa kadhaa. Lakini lastly kwenye niliombewa, mimi sikutoa hata shilingi.
Yes.
Nilifanyiwa deliverance, 3 deliverance, na kutoka hapo hiyo shida ikaisha.
Shida ilikuwa ni nini?
Na saa hii nilikuwa nimefungiwa karibu kila kitu. Sikuwa nakula.
Tueleze.
Sikuwa nakula chochote. Nyama, maziwa, mboga, mboga kama ninakula nikula spinach, terere, cabbage.
Hizo mboga tatu. Hizi zingine nimefungwa. Githeri no, njahi no, cereals yote. Sasa na uji. Sukari nisikunywe. Karibu kila kitu. Mchele nisikule iko na gas. So mi kazi yangu ilikuwa na kata kata macabbage na grate carrot na kula hiyo. Na ninakula kidogo tu. Lakini for after 30 minutes nitaitoa. So kutoka sasa January
Wakati uliambiwa shida ilipatikana ilikuwa nini?
niliambiwa nilikuwa nimerushiwa kansa.
Oh.
Na maana nilikuwa napimiwa kansa na haionekani. Nimepimiwa mara tatu kansa na haikukuwa inaonekana. Gas haikukuwa inaonekana.
Yes.
Kitu ilionekana ni au sasa nilikuwa na vidonda tatu. Nikaandikiwa dawa na hiyo ikaisha. Sasa H. pylori nilikuwa nimepimwa mara 6. Ilipatikana mara ya 7. Naona. So nikaombewa na nikapona, nikaambia Mungu asanti na nimeshukuru.
Ulikuwa umerushiwa kutoka wapi?
Huyo hakwambiangi, anafurahianga. Hawezi akakwambia.
Nani huyo?
Si bishop, hawezi akakwambia.
Oh.
Unajua kuna wenye wanakwambianga, huyo hawakwambiangi.
Oh. Ananyamaza tu.
Anakwambiaga tu utakuja kujua. Itakuja kujileta. We mwenyewe utajua mwenye mane, lakini hawezi akakwambia.
Okay. Mwenye maneno. Okay.
Na ni vizuri.
So ni vizuri kwa sababu pia hataki vita. Hataki kuambia ni nani? Oh, ni huyo. Acha nimuendee. So ni vizuri pia. So hapo ukapona. Akakufanyia deliverance ukapona.
Nikapona.
After umehangaika for how long?
Almost karibu 4 years.
What?
Sikurimia kimi nilikuwa natoa nguo zote nalala hapa. Joto. Nilikuwa na roll kwa floor. Sikuwa nalala, joto. Nilikuwa mbaya.
Yes. Ukaendelea.
So nikapona na sasa naendelea nikakaa. Sasa ndio kulifika msichana wangu amekuja. Alinipigia simu kitambo akuje. Kunipigia simu kaniambia anakuja, nikamwambia sawa. Akaniuliza uko aje, niko poa. Ulipona? Eh. Wacha nikuje nijue kama nitakurudishia job.
Yes.
Nikamwambia he, natamani sana. Mimi nimechoka kwa kukaa kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kaniambia wacha nikikuja tutajua. Sawa. Tukakaa. Hakukaa, kakuja. Kukuja akaenda kwao, ameoleka Kiambu. Kwenda kwao, sijui walifanyana nini, sijui waliongea nini. Akanipigia simu akaniambia, Mathe, unajua sasa itabidi ukae na hawa watoto. Nikamuuliza kwa nini? Hawa wamekataa. Nikamwambia haina shida. Sawa. Akapea mother-in-law simu. Akaniambia inatakikana mtafute nyumba ambayo si ya bei kuu. Nikamwambia atatafuta, si yeye ndio anajua huko, mi huko sikujui. Haya sawa, tukawachana. The following day akakuja, tukakaa. Lakini tukikaa na yeye ananishautia, nikamuuliza, kwa nini unanishautia? Si uweke boundaries. Beside, nilitoka kwako nikiwa na 15 years na hujui vile naongeanga.
Yeah.
Nikamwambia hata kama unaongeanga hivyo, itabidi uangalie unaongelesha nani.
Yeah.
Akanyamaza. Yaani tukakaa tu akirusharusha mdomo. Nyumba ikapatikana. Nyumba kupatikana, kaniambia nyumba imepatikana. Na sasa tutahama on Saturday. Nikamwambia haina shida. Tukahama. Kuhama kuenda, tulihama Saturday.
Yes.
Sunday tukashinda tukifanya, si mtu akipaki vitu zake na kuosha. Sunday jioni watoto wakasema wanataka kwenda kutembea. Huu mkubwa na wa pili. Mnaenda kutembea wapi?
Tembea tu.
Mm.
Mama akaambia mtoto, huu mtoto ndio shosho yake akasirike, huu mtoto anaendanga hadi wiki mzima.
Mm.
Hataki kujua.
Mhm.
So akasikia huyu shosho atashikwa na pressure.
Mm.
Na ujue ni mzee, ni mzee kuniliko na bali sana juu baba yao ndio last born. Sio ni mzee.
Mm.
Sasa wakasema, wakaambiwa ukilala nje usikuje hapa.
Mm. Yes.
Wakaenda. Kwenda msichana hakurudi.
Mm.
Kukosa kurudi,
Mm.
mamake akampigia. Si nilikwambia usilale. Nimekuambia hapa usiwahi rudi.
Mhm.
Mimi siongei na nyamaza.
Mm.
Tukalala. Kesho ni Monday. Kulikuwa shule ilikuwa inafunguliwa Mei.
Yes. Mm.
Shule ikafunguliwa.
Mhm.
So walifungua sijui tarehe, sijui walifungua tarehe 20 something April.
Mm.
Kufunguliwa, watu wawili si wameenda shule, tumebaki na yeye.
Mm.
Hiyo siku ikaisha. Tuesday nikamuuliza asubuhi, alikuwa anaenda kufanyiwa kulitachiwa nywele. Nikamuuliza juu unaenda na uko karibu kurudi, unaenda aje?
Mm. Yes.
Hujui mtoto wako wapi? Hebu fanya hivi, ukienda umtafute, mkuje muonge, ujue mahali utamua, either ujue kama utamrudisha shule ama utafanya nini.
Mm. Yes.
Akaniambia ni sawa. Wakirudi walirudi na yeye.
Mm.
Akaingia, mtoto akaingia, nikamuuliza fulani, huwezi salimiana?
Mm.
Akasema hapana, akaenda. By the way, hiyo siku morning mamake nilikuwa nimemuuliza kuna kato nilikuwa na redio iko wapi?
Mm.
Niliwekanisha na huko nje juu ndio inaletanga mende.
Mhm.
Kamwambia hapana, hiyo kato nimekaa naye sana na hailetagi nini mende.
Yes.
Nikamwambia hiyo kato nilikuwa nataka iwekwe waru juu hiyo waru umemwaga hapo si vizuri na kuna baridi.
Mm.
Haya, si ameenda kutengenezwa nywele na wamerudi. Sasa jioni akienda kupika, hapo ndio maneno ilianza.
Mm.
Akaniuliza, mama, iko wapi carton? Nikamwambia mimi sikuchukua, nikaita mtoto fulani, ebu endea carton. Akaniambia nani? Akaniambia Lucy, akamwambia fulani usiende. Nikamuuliza asiende, asiende, unafanya nini?
Mm.
Ati asiende. Nikamwambia he, sasa hiyo chakula nimeshapika, kukula ninakula.
Yes.
Akaongea akapiga makelele, nikamuuliza unanipigia kelele juu ya hii chakula? Chukua.
Mhm.
Kazi yako ni kukaa chini, ushinde ukitumana. Mi kitu ya kwanza sijawahi kaa na hao watoto wake. Heri hawa msichana mkubwa.
Mm.
Hawa msichana mkubwa nimekaa nao sana.
Mm.
Lakini hawa wake hata wakitembea wanalalanga one day.
Mm. Mm.
Wanaenda. Na wanasemaga mimi ni mba. Sababu gani? Ukilemana kuchuna.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na hata hawa huyu wanajua.
Mm.
So akapiga makelele, kaongea, katukanana, we ni kitu baya sana. Hata watoto wako wanajua we ni kitu baya. Nikamuuliza ni nini unaambia hivyo? Unajua naweza kukuondokea na niende nikiendanga. Si uende.
Na wewe ni mama yake.
Si uende, unagoja nini? Oh, kwa hivyo ulikuwa unajua vile unafanya. Umeona madada zako vile wamekaa. Unaona haka kamama hakana mbele wala nyuma. Sasa unataka kuni control kama robot hapa. Utaenda ukisikia. Na ujue bereni alikuwa ameniambia, ujue fulani ndio nitakuwa nikitumia pesa anunue chakula. Kama ni waru na carrot na nini, nitakuwa nikitumia mother pesa anunue hizo vitu mletewe.
Wow.
Sasa mimi nimechukua hizo vitu zote.
Mm.
Ile maongeo alikuwa ananiongelesha tukiwa kwangu.
Yes.
Ile maongeo aliniambia kuhusu chakula na hizi makabeji.
Mm. Mm.
Na sasa yenye ananiongelesha nikashindwa.
Yes. Mm.
Kwani huyu mtoto ananibebaje?
Mm.
Juu niko na shida, sina mbele wala nyuma.
Mm.
Nikamuuliza, unaongea hivyo juu unajua dadako hana mbele wala nyuma na huyo mwingine.
Wamesimamishwa kazi. Ndio maana unafanya hii. Na ujue nilikuwa mgonjwa, hao ndio walikuwa wananibeba kwa migongo yao. Wewe ulikuwa unaitishwa pesa unatukanana. Kuna siku umeitishwa pesa unaongea vizuri. Hiyo nyumba unalia, ulikuwa unalipa, uliongeleshwa na kiatika. Haukuwa unalipa. Mimi nikikuongelesha ulikuwa unanitusi. Na ukinitusi unaenda kwa ndugu yangu. Finally ulienda kwa ndugu yangu mkaongea, ukakuja ukaniambia ndugu yangu amekwambia umenitorikia. Ni nini unanipeaga umenitorikia mimi? Na ndugu yangu anaingililia wapi kwa boma yangu?
Kutorokea nini? Kutorokea ni nini?
Sasa nitasema aje? Kutorokea. Yaani huyu mtoto nitasema. Unaona kale katoto kadogo unakaambianga baba ati wacha baba wacha, humchapi.
Wacha wacha mami, wacha wacha.
Hivyo badala utadike.
Kubembeleza.
Kubembeleza.
Oh.
So nikamwambia haina shida.
Yes.
Mimi nitakuondokea na Na kwenye nitaenda utanitafuta na utaniko.
Yes. Yes.
Na nikatoka nikaenda. Mimi vile nilienda akili ziliniambia enda ukajiue. Nikatoka huko ni banana, nikakuja nikapanda matatu, nikafika Ngara, nikashuka, nikateremka mpaka Pangani. Kufika Pangani nikasimama. Sasa niko stranded, sijui niende wapi. Gari ilikuja ya Githurai nikaingia.
Yes.
Nikashuka Githurai. Sasa nimefika Githurai nimesimama. Kusimama kufanya hivi nikaona gari za Gatundu. Nikaingia. Kanishukisha Gatundu. Sasa nikajiuliza juu nimekuja huku kwote naenda wapi?
Yes.
Unajua niliona tugari twingine twakuenda na huko ma village nikaingia. Nikasema na huku hakuwezi kukosa mtitu. Nikaingia.
Mtitu ni nini?
Mtitu. Mtitu. Hii ya nini? Mzito.
Oh, msitu. Oh.
Sasa nikaingia, tukaenda. Pahali niliona kuna kichaka, nikaambia dereva nishukishie hapo. Nikaingia nikakaa chini. Nikaomba, nikaomba, nilisikia masikio kama kitu kama hii kitu inagongaga ya mvua. Wa. Mgurumo mwingine. Nikaulizwa, nimekutoa wapi? Mbona sikukuua? Mara ngapi? Nimefunga tu macho hivi. Nikafungua macho nikakaa. Hiyo kitu ikanitoka ya kujiua. Nikakaa, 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 nikatoka kwa barabara. Sasa nikatoka kwa barabara nikakaa chini kwa barabara. Hapo nilikaa mpaka jioni. Nikaingia tu hapo nikajifunika na kaleso. Si niko na tuguo twangu? Nikalala hadi asubuhi. Sasa asubuhi nikaamka nikaanza kutembea tembea. Unajua watu si walikuwa wananiona? Na unajua kwenye we si wa huko wageni, wanajuaga wageni. Mama mmoja akakuja akaniuliza uko na shida? Nikamwambia hapana. Akaniongeresha, akaniongeresha, akaniongeresha. Huyo mama nikampea story. Sasa nikalia. Vile nililia tu hivi, nikasikia hiyo kitu imenitoka. Akaniambia kuja tuende kwangu. Tukaenda. Kanipea chai, kanipea chakula na maji nikaoga. Sasa huko ndio nilikaa. Kukaa tukaanza kuchuna kahawa. Sasa tunatoka tunaenda kibarua. Kama ni kulima tunaenda tunalima.
Yes.
Kama tunabeba bolea tunaenda tunabeba. Hivyo hivyo. Hadi bwanake akaleta
shida.
Nikamwambia acha nirudi Nairobi. Nimetulia. Ndio sasa nikakuja nikaenda kwa huyo msichana niko kwake. Sasa ujue huyu msichana unaona amenihamisha. So si amebeba kila kitu.
Yes.
Sina mbele wala nyuma. Vitu zangu amebeba. Na chenye ilifanya nisikie uchungu uchungu kabisa. Mzazi ni mzazi. Nilitaka kujua Akili zake zimefika wapi? Na nikaongelesha ndugu yangu nikamwambia nimechoka na kulala nje.
Mm.
Vile nilimwambia hivyo, aliongea na yeye wakanitumia nini? Inaitwaje? Voice message. Audio.
Mm.
Roho tena ikachafuka, nikaona hoho.
Kwani alisema nini?
Alisema nikitaka kurudi nirudi. Tena alisema wazimu zangu ndio zilinitoa huko.
Ah.
Nikitaka kurudi nirudi.
Mm.
Chenye inapigwa na watoto nikule, nikisikia sitakula nikae.
Mm.
Na watoto wake wakae na amani vile walikuwa wanakaa. Alafu amemalizana na mimi na hata shilingi ya Kenya ama 1 riyal hatawahi nipea. Na mimi nikarudishia na anko yake nikamwambia mwambie hata kama kuna hela ya Kenya asiwahi nipea. Sina haja na pesa yake. Na nikanyamaza.
Huyu ni msichana wako mwenyewe umezaa. Kai.
Mwenyewe nimezaa na nimelea.
What? Kwani aligeukia wapi? What went wrong? Ndio mpaka akufukuze.
Saa hii kwenye niko
Mm.
kuna tumadharau tu hivi. Kuna siku baba mtoto alikuja na nililala nje.
Ah.
So sijasaidika, lakini hakuna shida, atakuja tu kunikumbuka one day. Chenye waliongea na anko yake sijui, na sijui, lakini siku moja atanikumbuka.
Unadhani huyu mtoto wako ni nini maybe wakati unamlea, ni nini alikosa ama ni nini ulifanya?
Huyu mtoto alioleka akiwa mdogo sana na anasemanga namchukia, na mimi simchukii.
Nini ilifanya olewe akiwa mdogo?
Alifanya hivi, huyu mtoto mdogo alikuwa sijui alikuwa nasari. Juu huyu nilimzalilia akiwa mkubwa. Akiwa nasari nikamtuma kwa kijana mwingine.
Mm.
Kwenye nilikuwa kulikuwa na tunyumba twingine tulikuwa tunakodesha.
Mm.
So nikamtuma nikamwambia enda kwa baba Shegea akupee bailo. Kesho ni chama. Nifanye mahesabu nijue nitarudisha pesa ngapi.
Sorry. Mm.
Sasa mtoto akaenda na akachukua bailo. Naye huyu hiyo siku alikuwa amekataa kukata nini majani ya ng'ombe.
Mm.
Kwa hivyo vile nilikuja saa hiyo mimi ni mboga na katakata, ni masaa ya jioni.
Mm.
Amesimama pahali kuna mti. Sasa mtoto akirudi na bairo akakuja akamuongelesha. Aligonga mtoto akaanguka.
Eish.
Na mimi nikaamka, akatoroka. Kutoroka hakurudi.
Mm.
Alienda akiendanga. Mimi nilikuja kuletewa maneno aliore.
Aliolewa. So si eti ulimkosea ama ulimfukuza.
Sasa kutoka hiyo siku mimi sijamkosea, ndio alinikosea kunigongea mtoto, siwezi nikamruhusu. Hata yeye sijawahi kuruhusu mkubwa wake amtandike.
Ulikuwa unajaribu kuprotect huyu mdogo.
Unaona mtoto wa nasari na mtu amemaliza class 8 wanatoshana.
Yeah. Mm.
Kutoka hiyo siku alikuwa anasemanga namchukia. Lakini haina shida. Mungu ndio anajua. Kwa
So kwenda kuolewa kwake si tulimpush.
mimi sijampush.
Mm.
Juu hata alitolea nguo kwa dirisha.
Mm.
Sikumpush.
Mm. Why?
So ikawa hivyo sana, semanga mimi namchukia.
Mm. Yes.
Hata kuna wakati mwingine alikuwa Saudi.
Mm.
Alikuja kwangu akapiga makelele, tunakataaga kumkalia na watoto, hadi watu wa plot wakaanza kuniongelelea.
Mm.
Sasa nikamuuliza, umeoleka?
Mm.
Unajua hiyo ni boma ya mtu. Mi siwezi kuja kukanyaga kanyaga hapo ama nichukue watoto wako niwatoe kwao.
Mm. Mm.
Siwezi.
Yes.
Tena nikikaa na watoto wako ni heshima.
Mm.
Si ndio?
Yes.
Si mimi nilikuwa nimeitikia nikae na watoto wake.
Yeah.
Kama ni mzuri, kwa nini aliamka kunifungulia gate? Kwa nini kama hakukuwa na maneno?
Mm.
Tena mimi nimemlea, sijawahi mpea mama yangu amlee.
Mm.
Yeah.
Maongeo hii ananiongelesha baya, maongeo ya pesa. Huyu mtoto akiwa na huko ukimuongelesha, anakwambia na ujue sina pesa. Kuna wakati nilimuuliza, is money everything?
Mm.
But money is not everything.
Yes.
Pesa si kila kitu.
Yes. Mm.
Heshima si utumwa.
Yeah.
Akanyamaza. So ni mtu wa uongo.
Mm.
Mi nikanyamaza. Na nikakaa hivyo.
Mm.
Sasa unaona nilikuwa nimejaribu kumfikia kupitia Jumia aliniblock anko yake.
Yeah. Mm.
Naye anko yake badala ya atumiwe hizi audio aniite.
Mm.
Si angeniita.
Yes.
Kuna maana gani anitumie kitu ya kuniuma? Angeniita, aniambie Madhi, Mama Shiro, hapa hakuendi poa.
So ango anamsupport.
Si yeye kwanza ndio alimwambia ana nini? Na saa hiyo nimegojeka for almost 4 years. Sijawahi muona kwangu na ati ni ndugu yangu. So
Mm. So wakati sasa hii mambo imefanyika, kwa sababu tangu umewalea, umekuwa na wao mpaka wameanza kujiamulia maisha, unadhani maybe aliona kama ulimfail kama mama?
akiaje? Kuolewa alikuwa anapiga makelele sana, hata ameshaiongelesha huyo mzee vibaya.
Yaani nasemani una feel maybe ulifeli kwake, maybe hukumsomesha afike penye alitaka, ndio maana anakuchukia hivyo.
Hakusoma, ule mzee alikataa kuwasomesha.
Mm. Umai warudisha kwao kwa sababu walikuwa wanajua, si ndio?
Kwao sijui ni wapi, na ndio maana baba alisema haoni marriage hapo. Mi tulikaa na huyo mwanaume for 10 good years na sijui kwao. Unaona?
Una regret kusikiza maneno ya babako? Ndio hayo yote yanafanyika kwa maisha yako. Before kufe.
Kusikiliza aje sasa?
Yaani una regret hukusikiza advice za babako na mamako hata after umetoroka ukakuja kutembea. Unadhani maybe hiyo ndio imezaa haya yote ambayo yanatokea katika maisha yako?
Kitabu nitoroke nichapo ama?
Yaani si ulitoroka ukaishi nje kabla ukuje, na hata ukakuja nyumbani after umeolewa na ule jamaa ukakuja, si ndio? Kujua. Unadhani maybe wewe kutotulia kwenu na kutosikiza advice ya baba na mama ndio inafanya haya yote yanakutokea?
Hapana, juu kulewa kwangu nimelewa na mashinda juu hadi mimi hata aplufu nimeshaingia.
Mm. Oh.
Unaona?
Mm.
Kutorokea vita. Mi nimeishi kupigwa na sijawahi penda nyumbani.
Okay.
Kuna haja nikufiche. Kwa yale nimepitia kwa hiyo boma, sijawahi penda nyumbani.
Mm. Okay.
Sijawahi, juu nimepitia magumu na mauchungu. Kitu ifanyike ni mimi. Hiyo. Hii mi mara mingi ni ile nilikuwa nalala nje. Hii jicho unaona ni kugongwa, niligongwa na madhi. Na shida ikawa na ikawa. So,
Na your husband ambao unasema alitumia vitu zako akapeleka kwa waganga na wachawi akakuroga, ndio hiyo kufungwa, akakuroga ama akakufunga. Unadhani hata after umetoka hizo vitu zinakuandama bado ama zinaandama watoto wako?
Hiyo sijui sasa.
Mm.
Hiyo sijui.
Maneno ambayo uliongea after mtoto wako amekufukuza na anakuongelesha kimadharau, na wewe ndio mama yake ulimzaa, ukambeba miezi 9, ukamnyonyesha, ukampanguza pupu. Wewe kama mama, maybe kuna maneno machungu ambayo uliongea kwa sababu ya hasira.
Niliongea.
Mm.
Nakwambia nimepona, nilikuwa nalia. Hata kwa nyumba ningekaa tu hivi nilie, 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 nilie.
Mm.
Sasa hata nimepona.
Mm. Unafikiria maneno ambayo uliongea ukiwa na mauchungu kwa sababu ya msichana wako atamfuata pia labda.
Niliongea lakini sahii nimeanza kuomba na naambia Mungu mimi ni binadamu na ni uchungu. Amsamehe, anisamehe.
Nimekosea.
What if yeye mwenyewe atakuja kukuomba msamaha msichana? Unafikiria hiyo mambo uliongea mabaya juu yake yatairudi kama hajakuja mwenyewe kuomba msamaha?
Ati?
Hayo mambo uliongea after amekufukuza kwa nyumba, hayo machozi uliyomwaga, ukikumbuka vile umehangaika na yeye, umestruggle na yeye kama uko nini Ruiru, na leo hii anakufanyia hivi na ukatoa machozi na ukaongea kwa uchungu, yeye bila kuja kuomba msamaha, je, mambo itakuwa sawa kwake?
Mimi nimemsamehe kwangu.
Wewe ushamsamehe.
Nimemsamehe kama mzazi.
Okay.
Nimeongea.
So leo hii akakuja aombe msamaha, mtarudia kama mama kama mtoto.
Hata shida yake ni kiburi. Naona kiburi?
Okay.
Kiburi ndio kibaya. Anasikia ako na joto. Na nilimwambia pesa
Pesa huisha.
huisha. Na akili zake ni wale watu wanaonanga unataka pesa yake.
Tumesikia watu wakisema kuna wamama toxic mothers, eh? Unajua najaribu kukuuliza haya maswali, nataka watu wapate full picture. Wasije wakakujaji waseme maybe huyu mama maybe unaona kwa sababu akaa kwa ndoa hakutilia maanani kutunza watoto. Una feel umefail kama mama kwa watoto wako we mwenyewe?
Mimi nimeplay yangu mahali ningeweza, juu sikukuwa na pesa niwasomeshe. Niliwasomesha mahali ninaweza.
Yes.
Juu hadi class 8 ni mimi nilikuwa nafanya zibarua.
Okay.
Niende kibarua nilipe. Naona.
So umefanya penye unaweza kama mama.
Kama mama. Na niwapee chakula.
Yes.
Hivyo.
Ulianza maisha kwa shida, kwa machungu, vile umesema tu, ninaongea maneno tu ambayo mwenyewe umesema.
Sana.
Ulianza maisha kwa machungu na majuto na kulia. Saa hizi tena umefika tena na maisha yako yote umeishi hivyo, hata kwa ndoa, hata kwa nini. Tena una end up now watoto wako wenyewe ndio wanakukataa. Una feel aje kama binadamu? Acha tuseme kama binadamu. Kwa sababu saa hizi inafaa ukae sasa at least unaenjoy kidogo.
Lazima ufeel pain, lakini akili zangu nikiangalia huyo mtoto hayuko peke yake.
Okay. Kuna kitu nyuma yake?
Huyo sio nakope mambo zingine
Yes.
juu si mara ya kwanza kuongea vibaya na ananyenyekea. Saa hii anaongea vile anataka.
Yes.
Naona. Haya. Hiyo ni ugonjwa ilikuwa imeniandama.
Yes.
Sijui ilikuwa imetoka wapi.
Okay.
Unaona? So Mungu wako kitajitoa tu na adui ataaibika.
Also una feel. Aha.
Hiyo tu ndio nitasema.
Pole sana mami.
Adui ataaibika.
Pole sana.
Shetani hana mamlaka.
Sifurahie nikiona wewe saa hizi unalia kwa katika umri wako. Maana sasa hivi maybe ungekuwa umetulia tu. At least uko na watoto, saa hizi ungekuwa umerelax unatulia. Lakini sasa miaka zako nikiona unalia hata mimi nasikia uchungu sana. Maybe penye yuko kama atakuja kuona hii video mtoto wako mwenyewe ambaye alikufukuza ambaye unasema ako na kiburi, kichwa ngumu yani.
Aya, ako na kichwa ngumu.
Leo hii akaona hii video, message yako kwake ni gani?
Namwambia mimi aende ng'ambo, aende wapi ama wapi, hatapata mama mwingine.
Ni wewe ndio uko.
Mimi mama hata wapi, mi ndio najulikana mama yake. Na nimemsamehea venye amefanya ni vizuri. Hivyo ndio ameona ni vizuri afanye. Na mimi kuchukua miguu yangu kwenda kumwangalilia watoto ni heshima. Juu ningekataa, mimi miaka yangu si wa kukaa kwa mtu kumwangalia watoto.
So ushawalea already.
Nimewalea. So ni heshima. Na sijawahi mpea shosho yake amwangalie even a single day. Nimeng'eng'ana nao.
Na hata unasikia nilikuwa naambiwa na my father nipeane mtoto na kataa.
Mm.
Juu sitaki makelele ya nani?
Mm.
Ya mama. Hapo ndio tutapatana na mama. Unajua ukiwacha mtoto mtapatana.
Yeah.
Na sitaki. Unaona? Si ati nilikuwa nakataa kuacha mtoto.
Mm.
Lakini kulingana na vile nimelewa, mimi ndio najua mama yangu. So ningeacha mtoto, tungekuja kuleta na iko haja gani?
Mm.
Hmm?
Mm.
So mi ningemwambia
Mm.
penye yako akae chini afikirie,
Mm. Mm. Mm.
hakuna siku atapewa baraka ya mama na anko yake.
Ni wewe tu.
Na waongee na waongee na waongee. Na niambie anko yake, watoto nimelea peke yangu.
Mm. Mm.
Nikitoka kwangu ulikanyanga kiti ukasema nisiwahi kuja kwako kukuomba chakula.
Mm.
Tulalange njaa.
Mm.
Na hujawahi niona. Wakati huo mtoto hakukuwa na hata nini, haukukuwa una shughuli na yeye.
Yes.
But saa hii ni mzuri juu anakuja.
Mm. Yes.
Mimi chenye nitamwambia, maneno yao waongee. Hakuna mtoto nimekataana na auntie ama uncles. Hapana. Juu ako na baraka yake na atamhitaji.
Mm.
Uncle yake, auntie yake atamhitaji.
Mm.
Siwezi nikawagonganisha.
Yes.
Lakini yeye kwa nini ananigonganisha na mtoto? Kwa nini aliambia mtoto hivyo?
Mm.
Kwa nini? Hiyo kitu iliniuma.
Mm.
Na mtoto naye anakuja kuniambia ndio anawezanaga na yeye, ameenda akambaia, akamwekea gari mafuta, akamlipa, sijui na akambaia lunch. Yaani ananidunga kwa roho. Unaona?
Mm.
So hata kama ni wewe, si utasikia uchungu shwari?
Sana.
Saa hii juu ninalala nje.
Mm.
Shwari. Yeye analala wapi? Si anafunga kazi anaenda kwa bibi yake.
Yeah.
Hata vile mimi sikumpigia vile nilitoka huko. Yeye ndio alinipigia.
Mm. Yes.
Na kama kweli kweli ni mzee, kwa nini hakutaka kujua ni nini? Yes, ameuliza huyu amemwambia. Kwa nini hakutaka kujua side nyingine?
Mm.
Nilikasirika, sikufichi na yeye kama brother yangu.
Mm.
Nilikasirika.
Pole sana.
Nilikasirika juu na hata alikuwa anatumangwa. Akikuja, mbeleni tukikosana akikuja, anasimama saidi ya msichana.
Mm.
Hataki kuona meseji zangu zenye ule ametuma.
Yes.
Nikimuuliza ananiambia ameona.
Mm.
Finally nilimwambia hebu nikwambie.
Mm.
Today iwe lastly kukaa chini kukesi kesi ya mtoto yangu.
Yeah.
Asiwahi kutuma kwangu.
Mm.
Akitaka kutumana aende kwa guka yake ama kwa baba yake.
Yeah.
Hivyo tu. Kaniuliza awe akitumana, nikamwambia sijui na sitaki kujua, usiwahi tumwa. Juu niliona kuna side na side.
Mm. Okay.
Na yenyewe hata saa hii vile alijua kwa nini hakuniita.
Mm. Wow.
Hii maneno haingekuwa imefika hapa.
Yes.
Solution ingemeshatafutwa.
Yeah.
Lakini kwa nini hakuniita?
Mm. Wow.
Hii nyumba amehamisha. Tangu aende huko amekaa almost years. Hata kijiko ya orodha ya 10 bob mimi hajawahi ninunulia akileta. Akasema hii nimekuletea mama. Hajawahi. Akinipea pesa yake mingi 5,000, 2,000. Kimuitisha pesa hiyo kazi ndio anafanyanga. Na lazima akikupea kwanza akuongeleshe vibaya. Si ati akupee hivyo, lazima akuongeleshe vibaya. Mimi sitaki pesa yake. Hii ni mikono. Najua kujifanyia kazi. Naomba tu mtu anisaidie nifanye kazi. Niko na mikono miwili. Hii tumbo kwani itakula pesa ngapi? Na kweli naweza toka asubuhi mpaka jioni Mungu aninyime chakula. Anaweza. Alafu mimi asiwahi nipea. Sitaki. Sitaki. Juu anaendanga kusema amenipea na hanipei.
Na ndio maana mnasikianga watu wanatangazwa, mtu fulani alipotea. Ni maneno kama hii. Kama ningeshika jina niende nijiue, wangenitoa wapi? Wangeishi kufanya nini? Kutangaza.
Yes.
Hakuna mtu anatokanga kwa nyumba bure. Hapana.
Wah, pole sana mami. Tunaomba Mungu a come through for you.
Nishapoa.
Mambo ikuwe sawa na aguze pia huyu mtoto mwenyewe pia. Arudi kwa laini, maana umesema tu ukweli, wewe ndiye mama yake na wewe ndio utambariki. Arudi, maana baraka za mzazi muhimu sana. So maybe kuna mtu anakutazama na anasema, Keji, mimi nimesikia story ya mama kabisa. Mimi ningependa tu nipate namba, at least tumsaidie pale tunaweza. Maybe mtu ako na nyumba pale, anaweza kupea utulie ndani, ama kuna uwezo wako anaweza kukusaidia kwa njia moja ama nyingine. Pia nambari ya simu.
0721 975 373.
Rudia na nguvu.
0721 975 373.
Okay. Majina.
Angeli Njuguna.
Wow. Asante sana mami kwa kuja kushare story yako na sisi, na tunaamini viewers wetu wamesikia.
Karibu.
So guys, thank you so much for always tuning in. Hii ndio ilikuwa story ya mami na mmeisikia, na kama kuna mahali unaweza chip in, please tumhelp na utabarikiwa sana. Bye bye. See you next time. We love you.